Nasikia kusema niwatamkie watu maneno, na nasikia Roho wa Mungu ana kitu cha kusema katika maisha yako. Mungu alikuona wewe unafaa, akatengeneza koloni lake akakuweka hapa, na alitengeneza chombo cha kumwakilisha. Tena kimaandiko anasema kinachofanana na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawale, akatiishe. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo ni lazima tuonyeshe uwezo wa Yesu ndani ya maisha yetu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza, tuweke introduction yake, alafu tunaangalia matamshi yake aliyoyafanya katika sura hii.
Tasoma. Andikwa, basi Eliya Mtishbi wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama,
Akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo. Ni neno ambalo linatoka kwa mwanadamu wa kawaida. Anaona mazingira sio mazuri, watu wameibiwa akili, wameibiwa nyota, watu wanamtukana Mungu, wanamdharau Roho Mtakatifu. Anaona mazingira sio mazuri, wala haambiwi na Bwana kufanya vile. Lakini Eliya anajigundua kwamba mimi nimewekwa duniani kumwakilisha Bwana. Alipoyaona yale mazingira yale, akawa na neno la kutamka. Mimi nataka tutamkie familia zetu na tutamkie taifa letu, nataka tutamkie wilaya yetu, tutamkie mkoa wetu, nataka utamkie uchumi wako, utamkie afya yako. Ukisubiri tatizo likusemeshe, hutasema. Na kuna watu wameruhusu matatizo yaseme. Mtu akwambia, mi sina bwana, mi maskini. Yani umaskini unafanya nini? Unaongea. Lakini ukiwa na namna ambayo unaweza ukageuza, wewe ukawa unasemesha tatizo. Lipo, sio kwamba halipo, lipo, lakini wewe unalisemesha lile tatizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Una voko zaidi ya voko ya lile tatizo, lipo ndani. Ukilisemesha tatizo litasikia. Sema amen. Eliya mgeni wa Gileadi akaona mazingira magumu kabisa, Mungu haheshimiki. Akamwita Ahabu akamwambia, Bwana sikia. Akasemaje?
kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Ili andiko wanangu sio kiroho, maana kuna injili zinahubiriwa kila kitu kinatafsiriwa kiroho. Hapa mtu anaweza kuhubiri akasema mvua labda ya kiroho, mvua. Eliya anamaanisha hii mvua inayoshuka mbinguni, hii ambayo ina masika, hii mvua ambayo ina vuli, ndio alikuwa anazungumza mbele ya mfalme. Ukisoma Waibrania sura ya 12 mstari wa 11 32, anasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Nataka uwe na uwezo wa kutamkia vitu ambavyo watu wanaweza wakafikiri kwamba huwezi kuvisema, lakini wanashangaa na wewe unavisema. Yaani ufike mahali ambapo watu walikuweka kwa kisima cha umaskini, mazingira ya umaskini, mazingira ya kukaribia kukata roho, alafu kule kule ndani ya kile kisima cha umaskini wewe unakanusha yale mazingira, una voko zaidi ya yale mazingira, unatamka, unaambia yale mazingira kwamba mimi sio mkia bali mimi ni kichwa. Unapotamka una generate mfumo wa Mungu usioonekana, unaanza kuotesha mizizi ya imani ndani yako kupitia lile neno, maana Mungu haangushi neno lake. Ile mizizi ya imani inaanza kutokea ndani yako taratibu, imani yako inajengwa kwamba tayari huyu mtu ameshasema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kumbuka neno ni Kristo. Kuna mtu anaitwa Daniel. Daniel watu walimsemesha sana. Wakamwambia, Bwana wewe huinami, huinami kwa mfalme. Wewe huinami kwa mfalme. Daniel akamwambia, jamani, mimi kweli ni mtumwa, niko Babeli, ila nimeletwa huku si mtumwa wa roho na nafsi, ila ni mtumwa wa mwili. Mimi siinami mbele Ya mfalme si nami. Akamwambia Bwana, mbiu imepigwa Shushani kwa akasema mimi hapana, mimi sitainama. Ni watu wachache wenye maamuzi yanayomsifu Mungu kwenye maisha yao. Na ndio maana nataka Lift Him Up Church, huko tunapokaa huko, mtu akiona alama ya Lift Him Up Church avuke hiyo nyumba aende kwenye nyumba nyingine, maana tutakuwa pale sisi. Maana nafsi zetu hazina kuta, nafsi zetu zinaambaamba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tamka maneno, matatizo yasikutamkie. Nisaidie kuendelea lile andiko.
Mstari wa 10 nasema, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofikilia langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Akasema
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia,
Eliya akamwambia.
usiogope,
Unamkuta mama ana konzi moja ya unga na chupa ya mafuta. Mazingira ya njaa yamemsemesha kwamba wewe ukimaliza huu mlo unakufa. Njaa ni mbaya. Anamwambia mama, mama, wewe unasema ule unywe ufe. Ambia sasa wewe nipe nile ninywe, alafu uone nitakachokisema mbele yako. Endelea Mordekai.
usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha.
Anaanza sasa Lile pipa la unga. Kuna mtu anawaleti hapa au ana pochi. Yaani mtu anakuja na kuambia alo, nimalizie hiyo 5,000 ulionayo, kwa sababu nikimaliza kuongea Bwana anasema ile wallet ita. Hao ni watu wanaojiamini. Ninamuona Mungu kwa namna ya ajabu anakwenda kuwatoa watu hapo, kuwakalisha hapa. Nimesema ili unyanyuke viwango, jinenee hivyo viwango. Talk, zungumza hivyo viwango. Mimi nataka tufike mahali ukatae kusemeshwa juu ya udhaifu, wewe unene juu ya yale Bwana aliyoyataka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana maandiko yanaweka wazi kwamba hata kama mazingira ya udhaifu unayaona kwako, lakini yakatae, sema nina nguvu.
Maneno.
Wangapi unataka kutamka maneno uondoe yaliyotamkwa kwenye maisha yako? Sema amen. Lazima ufike mahali ubebe dhamana ya mazingira, ubadilishe mazingira, uangalie kwamba nini kinachokigeuke. Watu wanasema huyu hataolewa, huyu hataolewa. Wewe ng'ang'ana, sema katika jina la Yesu. Neno linasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana na mmewe au mkewe kuwa mwili mmoja. Unasema nyie mizimu nyie, yale mabibi nyie, achieni mahusiano yangu. Siku moja dada mmoja alikuwa na fungus mbaya, akikuelezea unamwona machozi yanamtoka, maana ni fungus ya maumbile ya kike. Akaja wakati anakaa hapo Sekei, anambia Pastor, nisaidie. Ameletwa na mchungaji Alois, nisaidie maana ninaachika. Nikamwambia mwanangu, unaachika kwa sababu gani? Akasema nina tatizo ambalo hata mume wangu akiniacha sitamlaumu. Ulishafika hapo? Hata akiniacha sitafanya nini? Sitamlaumu. Nikamwambia una tatizo gani? Akasema mimi sikutaka kuolewa, ila yeye ndiye alisababisha nikaolewa. Nilichumbiwa na vijana kadhaa, nilikuwa na wakataa, lakini yeye alinibana sana huyu kijana. Aliponibana sana, nikamchukua nikampeleka kwenye hoteli, tukala naye chakula Nikamfungulia moyo wangu kwa nini sitaki kuolewa. Alisema mwishoni yule kaka akaniambia, bwana, Mungu aliyenielekeza kwako atanipa kubeba, nitakutibu, ila ikishindikana nitaishi hivyo hivyo na wewe. Dada akamwangalia machoni akamwambia, fulani niangalie, sitataka aibu, nimeamua kuishi mwenyewe. Hiki kitu wanajua ndo wazazi wangu na wadogo zangu wanaonifuata. Wewe nimekuambia ni mtu mwingine. Maana unaiona hii pochi hii ina marashi ya kila namna, na mimi kwa siku inabidi nioge mara hizi mara mbili. Kwa hiyo nimekufunulia moyo wangu usije ukaniaibisha. Akamwambia, mimi hata kama utaoga mara nne niko na wewe. Yule dada akamwangalia jamaa anaongea analia kabisa. Akamwambia okay, promise. Wakaahidiana hayo. We acha tu bwana. Wakaingia kwenye ndoa. Sasa wakakosea, wakazaa, lifangasi likarudi mara hizi mara mbili. Likarudi mara mbili. Dada ananiambia, bwana, sasa hivi kinachoendelea, mume wangu anaangalia TV mpaka saa 8 saa 9 za usiku, ili akija kitandani awe kama amekufa na usingizi, harufu isimtoe nje. Anasema kuna siku anamhurumia, anamwambia, hani kalale na watoto. Anasema thank you, asante, asante, asante. Anaenda kulala na watoto, akikumbuka maagano tuliyokubaliana. Aliponieleza nikamwambia mimi nina tabia nikielezwa jambo kwa siku ile sina kazi ya kufanya sana, mnisamehe. Yaani ukija na jambo lako ile siku ya kwanza nitakusikiliza tu, nitaongea mambo machache, nitakuruhusu uende, huku nikilifanyia kazi. Wakati naendelea kulifanyia kazi, nikawa ninafundisha, nikapata mafunuo kufundisha somo la kuona chanzo cha tatizo lako. Alikuwa amekaa hapa, mimi nafundisha hapa mbele. Nikafika mahali nikaanza kusema nataka sasa uone. Nikaanza kutamka kwa mamlaka, nataka uone, nataka uone, nataka uone. Nikaanza kutamka kwa jina la Yesu na kuamuru, ona, ona chanzo cha tatizo lako, ona, ona. Dada namuona yuko hapa anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Nikamsogelea, wakati wengine wanasema nataka kuona, nataka kuona. Nikamsogelea, akaniambia baba naona. Nikamwambia unaona nini? Anasema najiona nikiwa binti mdogo kama darasa la 5 la 4 mpaka la 7, nimevaa uniform za primary. Anajiona hapa. Anasema najiona pale nimesimama, nimevaa uniform. Namwambia unaona nini? Anasema naona bibi mzaa baba ameshika wembe, anachana maumbile yangu ya kike, yanavuja damu, yanavuja damu, naona yanavuja damu, alafu yanaoza, yanaoza, alafu yakikauka anachana. Namuona mchungaji, namuona. Nikamwambia basi niachie hiyo kazi. Nikiwa nimekaa hapa, nimesimama naye hapa, nikanyosha pale, nikamsemesha yule bibi. Wangapi unataka tuwasemeshe hao watu? Bibi yule amekufa, hayupo, lakini nafsi lake lipo na lile agano lipo. Nikaanza kumsemesha yule bibi, nikamsemesha, nikamsemesha. Bibi akaja kwa yule dada akamwambia, we kijana, we unataka kufanya nini? Nikamwambia nataka nimsaidie huyu apone. Akamwambia hapana, huyu ni mke wa boma, haruhusiwi kuolewa. Mzimu wa kiume wa familia ya kwetu ndio umemuoa. Kwa hii fangasi hii ni ili asiolewe. Amekosea kuolewa, lazima aachike. Amekosea kuolewa. Kuna watu mmeachika kwenye ndoa zenu, hamuolewi kwa sababu kuna watu wana interest zao wanataka wazitumie, lakini sema katika jina la Yesu Kristo. Wangapi mnataka mfike mahali? Sema kwa jina la Yesu Kristo, leo nitasemesha visivyosemeshwa.
Kwa jina la Yesu Kristo, leo nitasemesha visivyosemeshwa.
Bibi anambia huyu ni mke wa mzimu wa kiume wa hii boma, huyu hataishi na yule mwanaume, tumeweka hii fangasi.
Huoni tumemwachia, amesoma, ana kazi zake, ana pesa, lakini kuolewa hapana. Nami nikamwambia hapana, neno linasema mtu lazima aolewe. Nikamwambia bibi, kuanzia leo huyu sasa ana mwenyewe, anaitwa Yesu Kristo. Ninakutamkia kwa kupigwa kwa Yesu, huyu lazima apone na hatatoka kwenye ndoa.
Amen.
Yule dada akafunguka. Alivyofunguka, nawaambia ukweli, baada ya siku ile, kesho yake yeye na mume wake walikuja pale ofisini. Yule jamaa ananiambia, umefanya nini? Umefanya nini? Ulikuwa wapi? Hatujakufahamu. Kwa nini tumeteseka hivyo? Mwangalie mwenzako, mwambie, hebu leo sema.
Leo sema.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Leo sema. Ukisema Mungu atafanya. Nataka nianze kusema juu ya watu.
Amen.
Nataka nianze kusemesha maisha ya watu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Eliya anamwambia mama,
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya. Na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha.
alikupunguka wala ile chupa kari la bosheke boganta rarabo. Neno la mtu, neno la mwanadamu linasababisha mtu ale. Mtu afanye nini? Ale kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu. Utakapomtii Mungu katika neno lake, wengine watakushangaa na wewe utaishangaza dunia. Kuna watu hawakuzoea kuguswa, lakini sisi tutawagusa. Kwa vyeo vyao tutawagusa, kwa mali zao tutawagusa, kwa umri wao tutawagusa, hatutawaacha. Wakitaka tusiwaguse, wayaache maisha yetu na ya watoto wetu, wayaache. Kila gonjwa walilokuletea litarudi kwao, kwako halitakaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wanaamini? Ngoja nimalizie andiko moja alafu tuendelee. Unajua kuna watu walijifanya kwamba wanataka watutikise, lakini sisi hatutikiswi. Nasikia kabisa nguvu za Mungu zinakwenda kushuka na kuondoa maneno yao, na Mungu anakwenda kupa focus mpya katika maisha yako. Hebu zungumza.
Ikawa baada ya hayo, mwanamke bibi wa nyumba ile akaanguka, akaugua ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena. Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu?
Akamwambia Eliya,
Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamue mwanangu?
ukamuue mwanangu?
Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe.
Amebeba maiti. Yaani sura moja ya 17 tunakuwa na visa vitatu: mvua, muujiza wa chakula na ufufuo.
Beba maiti
Sura hii anabeba maiti, anaenda nayo wapi?
chumbani ghorofani.
Gorofani. Nipe mwanao. Anamwambia nipe mwanao, nipe maiti, nipe mwanao. Leo wewe unatikiswa na mtu.
Mstari wa 20, akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake, hata ukamfisha mwanaye?
Akanena.
Akajinyoosha juu ya mtoto
Akajinyoosha juu ya mtoto mara ngapi?
mara tatu.
Mara tatu. Mtoto. Wewe una tatizo la uchumi, una tatizo la ugonjwa, una tatizo sijui la ndoa, una tatizo. Huyu anajinyosha mara tatu kwa mtoto. Wakati huo Yesu hajaja. Yesu hajaja, Yesu hajapigwa, Yesu hajauawa. Mwanaume anajinyosha juu ya mtoto.
Akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi,
Akamwomba Bwana, akanena, Bwana Mungu wangu nakusihi,
roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena.
roho ya mtoto huyu imrudie.
Bwana akasikia sauti ya Eliya,
Bwana akasikia sauti ya Eliya.
na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka.
Mungu hakuwa na mpango wa kumfufua yule mtoto, ila Bwana alisikia maneno ya mtumishi wake. Wewe unamuombaga Mungu, Mungu mfufue mtoto, Mungu, Mungu. Wewe fufua, Bwana asikie sauti yako. Bwana akasikia sauti ya nani?
Wangapi wako tayari kusema leo?
Amen.
Wangapi wako tayari kusema leo?
Amen.
Mimi wakati nikiwa kijana nilikuwa na nguvu za Mungu kama sasa. Kwa na nguvu za Mungu kiasi ambacho kwa nikipita mahali watu wanakimbia. Wengine watu wanaanguka. Kabisa. Kijana sijaoa. Kuna siku nimetoka kuhubiri kanisani nikiwa kijana, dada mmoja amekuja na chai, anaitwa Bathilisa na mwingine anaitwa Martha, ameolewa huko Tanga. Kwa hiyo nimehubiri, ibada imeshindana kana kuisha mpaka saa 2 za usiku. Kwa hiyo nimeondoka mimi kwa sababu ya kuchoka, nimeenda nyumbani. Sasa mimi ni bachelor, hao dada nao wanakaa kwenye nyumba hiyo compound ya kitu tunaabudu pamoja. Mmoja ameshika mandazi, mmoja ameshika chai, wananiletea. Natoka kuwafungulia mlango, walianguka na thermos na mandazi yao, thermos ikapasuka na mandazi yakamwagika, wakaanza kunena kwa lugha. Sasa ile neno ya kule inasaidia mimi na njaa na niokote mandazi? Hapana. Chai imefanya imepasuka? Hapana. Nikamwambia Bwana, punguza sasa, nataka kunywa chai ya kawaida ili niweze kula. Kwa katika hali hiyo ya ubachela na kaa room moja mahali, muda wangu wote ulikuwa wa maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nimemwambia mama mmoja amepata mtoto hapo mtaani, alikuwa hapati mtoto. Sasa habari zimeenea ninapokaa kwamba yule kijana ana Mungu, yule kijana ana Mungu. Kwa hiyo nimekaa, niko kwenye maandalizi ya harusi yangu, nimevaa kakaptula kawaida na katisha, nimetoka nimechoka kwenye kikao, naona jopo la wanawake wa mama wa Kimasai Kiarusha wamesimama hapo nyuma. Alafu yule dada akamwambia, ndiye huyu kijana, ndiye huyu kijana. Nikajiuliza nimefanya nini? Mama akanisogelea akaniambia, mtoto wangu huko nyumbani na simia zimia na kufa huko nyumbani. Twende baba ukatusaidie. Nikaingia ndani, wamama si chini ya 10 na nikaambatana nao. Tunafika pale nyumbani, wazee wa Kiarusha wameshika mabakora na fimbo, wanataka kuwachapa wakina mama. Maana mama amefunga mlango, amesema mtoto wangu hatoki kwenda hospitalini mpaka tukamlete yule kijana. Kwa hiyo nafika, mama anatoa nani huku, anatoa funguo huku, anatoa, anafungua mlango, mtoto anaangaliwa, hapumui, hafanyi chochote. Wazee wanataka kupiga wanawake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikaingiwa na roho ya Eliya Mtishbi ambayo iko ndani yako leo, inaweza ikafanya mambo yasiyofanyika katika akili za kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ametupa mamlaka na uwezo usio wa kawaida. Ndio maana hata nikuambie, hao ambao wanafikiri wameweza hawataweza. Wanaofikiri wamesha kufunga utafunguliwa. Waliokulaza watakuachia. Bwana atarudisha maisha yako na uwezo wa Mungu utatembea na wewe. Wazee wana hasira. Najiangalia nilivyo mdogo wakati huo, kakijana kadogo ka kawaida. Mama akanitupia mtoto, nami nikamdaka mtoto. Nilivyomdaka mtoto, najiuliza nifanyeje? Nikaanza kunena kwa lugha, nikaanza na nasikia wazee huku wanatema chini, che wanaongea, lakini mimi namwamini Yesu. Nikaomba, nikaomba, baadaye nachungulia mtoto hakuna kitu. Naomba chungulia mtoto hakuna kitu. Nikasema sasa ninanyang'anywa mtoto sasa. Lakini baadaye nikagundua ya kwamba aponyaye ni Yesu, sio mimi. Nikamshika mtoto nikambana, sikuomba tena. Nikasema Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kumponya mtoto huyu katika jina la Yesu. Sijasema amen na nyang'au ya mtoto na wanawake wanashangilia. Kumbe ili sijamalizia ame, mtoto amefungua macho. Wamama wakaninyang'anya mtoto, mama wanaruka na mtoto, mtoto anapumua, mtoto sema haleluya.
Hallelujah.
Mama mtoto anamwendea mume wake, anambia si nilikwambia hii hapa sasa, hii hapa sasa. Wanaume wameangalia tu chini namna hii, wameangalia chini namna hii. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mama akachukua maziwa akaanza kunywesha mtoto. Watu wamekaa, wakaa. Nikaa sasa pale nikaanza kusema, oh Yesu, umefanyaje tena? Mbona hata hiki mimi kigeni kwangu? Nimetulia pale na kaptula changu na kitishe, natulia tu, ninazunguka. Nilisindikizwa sasa sio na wanawake tu, na wazee na bakora zao nilisindikizwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wangapi wanataka Yesu afanye mambo kwenye maisha yao?
Amen.
Natamka pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kila aliyeingizwa kwa shimo lolote, natamka atoke katika jina la Yesu. Ni wakati wa uhai katika maisha yako. Nilivyorudi nyumbani, chumba changu kile kilikuwa kama hospitali. Kwa nini? Nina uhakika na Yesu. Mimi nina uhakika naye. Usitishwe na hayo maneno. Leo sema, hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nina uhakika na Yesu.
Nina uhakika na Yesu.
Kila visivyosemeshwa ninavisemesha.
Kila visivyosemeshwa navisemesha.
Kila visivyosemeshwa.
Kila visivyosemeshwa.
Wewe niangalie. Asubuhi nilikuona mahali. Ilikuwa ni wapi? Ni jana. Hapa kwenye mimi. Nilikuwa nilivyokuangalia nikasemeshwa na Mungu juu yako. Nilichomwambia Mungu, nakutaka uje kanisani. Mwambie nakutaka uje kanisani na umekuja. Sasa nataka nikusaidie. Uko tayari? Mpe mtu mtoto. Kuna watu wanayumbisha maisha yako sana na unadaiwa vitu vingi. Una madeni, naona una madeni, una madeni, una madeni. Umejaribu kwa nguvu zako kulipa, umeshindwa. Wanachotaka ni urudi nyumbani. Yaani huyu anatakiwa akimbie Arusha arudi Tanga. Ila ishivyo Mungu wewe urudi Tanga. Mimi nasema wangapi wanasema arudi Tanga huyu? Kila aliyekuwekea beria akasababisha madeni yao yakaibua. Mimi sishughuliki na madeni, ila nashughulika na chanzo kilichofanya uwe na madeni. Umenielewa? Na nia ni hii. Utakaporudi pale nyumbani, mtoke kwenye imani, utoke kwenye imani ya kuamini juu ya Mungu. Uamini juu ya vitu wanavyovifanya. Vitu wanavyovifanya watu wa upande wa mama. Unanielewa? Watu wa upande wa nini? Wa mama. Anyosha mkono yako. Nisaidie kunyosha mkono kwa Yuda, tumsaidie apate maisha yake. Sema tunakataa kafara walizozifanya
Tunakataa kafara walizozifanya
katika maisha yake.
Katika maisha yake.
Tunamrudishia.
Tunamrudishia Uchumi.
uchumi wake. Wangapi wanasema tunaweza? Sasa mbona mnamwacha aongee na nyinyi? Nilimwangalia jana nikasema lazima aje. Yaani nilimwangalia, sikumwambia njoo kanisani. Nilimwangalia nikasema lazima aje. Lazima aje. Kuna mamlaka mengine ambayo Mungu anaweza akaweka kwenye macho yako. Nimwangalia nikasema huyu atakuja kanisani, alafu nitamsaidia. Kwa sababu nilimuona asingekuja, kuna maovu mengi zaidi wangeyafanya kwenye maisha yake. Sasa huo uchumi mnaufanyia nini?
Uchumi tunautumia.
Mnautumia?
Ndio, unatupandisha cheo.
Unawapandisha cheo?
Ndio.
Mnapata cheo kwa ajili yake?
Ndio.
Yeye mumwache na madeni?
Tunataka afe kabisa. Tunataka afe.
Mnataka afanye nini?
Afe.
Kwa nini akifa mtapata faida gani nyie? Nyie mtapata faida gani akifa?
Tunapata faida kwa sababu tunabaki na kila kitu cha kwake.
Oh. Mwambie mwenzako hivi, tutaruhusu yeye atokee kweli? Wao unafikiri sisi tutaruhusu umuue huyu? Nakuuliza, unafikiri tutaruhusu umuue huyu? Tunamrudishia sisi maisha yake. Sawa? Alafu ukubali kwa haraka. Mwambie mwenzako lazima nyota za huyu zirudi.
Lazima nyota za huyu zirudi.
Hata kuwa na madeni.
Hata kuwa na madeni.
Wewe mama na wewe simama wewe. Yaani kuna watu naona wanaendesha magari kwa ajili ya maisha yako. Unateseka. Mordekai, huyo tulia naye hivyo hivyo, sijamaliza. Unateseka tangu usichana wako. Mimi sitaki uteseke hivyo. Unakuwa kama punda. Yaani kuna watu shetani wanafanya wanakuwa kama punda.
Wao ni kufanya kazi za watu tu. Watu wanafanya kazi alafu ni kama kuna mirija inapita, alafu ule uwezo ule unaenda kwa watu wengine. Hebu sema katika jina lipitalo majina yote.
Katika jina lipitalo majina yote.
Unanisikia? Unanisikia? Simama. Kwani umechoka? Eh? Mungu anakwenda kukurudishia. Sawa? Kwani umechoka? Mume wako anafanya kazi sana, lakini hakuna kitu. Hakuna kitu. Kuna watu wameamua msiwe na kitu. Mimi nasema viwango vyako vitainuka. Wangapi unaamini kiwango chako kitainuka? Nyoshe Yesu mikono. Natamka. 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 Unasemaje wewe? Eh? Unasemaje? Unasemaje? Eh? Unasemaje? Nakuuliza unasemaje? Hebu mwambieni sema sasa. Unasemaje? Eh? Utaki nini? Utaki nini? Nakuuliza utaki nini? Huyu leo tunambariki. Mume wake anakwenda kuwa na mali zinazompasa. Yaani mtu unafanywa wewe you just working, lakini matokeo ya kile unachofanya hakionekani. Watu wakiona unapita kule asubuhi, mchana unapita kule, unapita kule, unapita kule, lakini kuna mirija ambayo inayoendea watu wengine, wao wanafaidika, alafu wanabaki hivyo hivyo. Mimi nimekataa na wewe kataa. Sema nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa katika jina la Yesu.
Rudia, sema nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa katika jina la Yesu.
Wangapi wanataka nyota za huyu dada zifanye kazi, asidaiwe akarudi kijijini?
Amen.
Nyie wajomba nyie.
Ni sisi.
Nyie wajomba nyie.
Ni sisi.
Nyie wajomba nyie.
Ni sisi.
Nyie wajomba nyie. Hey, hebu sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mtu aseme, kila mjomba au shangazi anayenifuatilia.
Kila mjomba au shangazi anayenifuatilia.
Sema kwa imani, sema kila mjomba au shangazi anayenifuatilia.
Kila mjomba au shangazi anayenifuatilia.
Sema hana mamlaka katika maisha yangu.
Hana mamlaka katika maisha yangu.
Sema huna mamlaka katika maisha yangu.
Huna mamlaka katika maisha yangu.
Sema huna mamlaka katika maisha yangu.
Huna mamlaka katika maisha yangu.
Sema ninakukatalia wewe mjomba, wewe shangazi, katika jina la Yesu.
Nakukatalia wewe mjomba, wewe shangazi, katika jina la Yesu.
Sema huna mamlaka, achia maisha yangu.
Huna mamlaka. Kuachia maisha yangu.
Wangapi unataka hiyo roho ya madeni kuachie? Hiyo roho ya madeni kuachie. Kuna watu wanataka udaiwe na waona ili mamlaka ya Mungu kwako iondoke, lakini Mungu ametupaka mafuta kubatilisha. Maandiko yanasema wewe hutakopa bali utakopesha.
Amen.
Bado hujasema amen.
Amen.
Narudia, bado hujasema amen.
Amen.
Maandiko yanasema wewe hutakopa bali utafanya nini? Wangapi wanaamini huyu hatakopa atakopesha?
Takopesha. Amen.
Nyosha mkono kwake. Nataka leo nimbariki.
Tumemfunga miguu, hatotembea. Hatembei, ataishia hapo hapo.
Unasikia kile ninachofundisha? Wamemfunga miguu hatafanya nini? Lakini hapo hatembeagi. Si mwilini anatembea, lakini rohoni wamefunga nini?
Miguu.
Miguu. Sema tunafungua miguu hiyo kwa jina la Yesu.
Fungua miguu hiyo kwa jina la Yesu.
Sema tunafungua miguu hiyo kwa jina la Yesu.
Miguu hiyo kwa jina la Yesu.
Sema tunafungua miguu hiyo kwa jina la Yesu.
Tunafungua miguu hiyo kwa jina la Yesu.
Sema funguka!
Funguka.
Funguka!
Funguka.
Funguka!
Funguka.
Yesu ni mwanaume wewe. Yesu ni mwanaume. Yesu mwanaume. Sikiliza nikuambie, unanisikiliza. Nataka nishughulike juu ya vitu vilivyo sirini. Hivyo ndio matatizo ya maisha yetu. Vitu vilivyo sirini, vitu vilivyojificha ambavyo vinaleta matokeo kwenye maisha. Tumekuwa watu ambao ukiangalia ulikuwa ni mtu ambaye mambo yako yanaenda, lakini nafika mahali unajikuta uko kama pooza. Yaani kila unachoshika hakishikiki.
Umebadilishiwa njia ya kutembea. Nataka udhamirie leo kwamba Mungu ajitukuze ndani ya maisha yako.
Amen.
Kila aliyeshika maisha yako, aliyeshika mikono yako, kila aliyeshika, usihuzunike. Kila aliyeshika uchumi, afya, aliyegeuza mielekeo ya maisha yetu, aliyegeuza namna ambavyo Mungu anapaswa kufanya kazi juu yako, mimi namtamkia akuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Weka mkono wako kifuani, sema Bwana Yesu, kila aliyenihamisha akanipa mwelekeo usiotokana na wewe, aliyefunga.
Bwana Yesu, kila aliyenihamisha akanipa mwelekeo usiotokana na
Mama, naona umefungwa pingu. Kwa nini wanakufunga pingu? Nauliza, kwa nini unafungwa pingu? Yaani kumbe watu wanaweza, upo huru katika mwili, lakini wewe uko gerezani.
Yes.
Uko gerezani kabisa, wewe ni mfungwa. Huku unatembea huku nje. Na unajua maisha ya ufungwa, sawa? Nenda kalime mpaka pale, lala saa 9, amka kesho. Yaani unapangiwa maisha. Sema kila aliyeniweka gereza lolote. Kuna andiko linasema watu hao ni watu walioibiwa, wamefichwa, wamewekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye hakuna asemaye rudisha. Nikawa nafikiri labda ni magereza gani? Naona huko umekataa. Nasema nakataa. Nasema nakataa. Nasema nakataa. Nasema nakataa. Bwana akuweke huru. Bwana akufungue. Nasema Bwana akufungue. Kuanzia sasa mikono yako iwe huru. Yaani namuona huyu anazunguka tangu akiwa msichana. Mnamfanya nini? Natamka kwa vile amekanyaga hapa, atayapata maisha yake. Wangapi wasema atayapata maisha yake?
Atayapata maisha yake.
Nyosha mkono huku tumsaidie. Nyosha mikono yako, ishike hii madhabahu. Shika tu hii madhabahu. Nyota zinarudi, mshangilie Bwana, nyota zinarudi. Mshangilie Yesu, nyota zinarudi. Kuanzia sasa kila atakachoshika kitakuwa kimebarikiwa. Katika jina la Yesu natamka.
Amen.
Kila atakachoshika kitakuwa kimebarikiwa na Bwana anarudisha marafiki zako. Mungu leo ameweka kibali katika maisha yako. Hutabaki kama ulivyokuwa. Hayo makofi hayatoshi kwa Yesu.
Je, ni